Pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutulie tumalize, tutulie tumalize. Sasa wanakipaimara, maisha yanaendelea. Sije mkasema leo umepata kipaimara mmemaliza. Hapana, maisha yanaendelea. Leo mmehitimu tu hatua moja katika maisha yenu, lakini hakuna kumaliza. Kwa hiyo tuwaombe muendelee kuwa waumini bora kanisani, na kama kwaya moja, kama nitakuwa sijaisikia vibaya, waliimba hapa kwamba leo tuwawekee mikono ili muanze kushiriki meza ya Bwana. Kuna kwaya moja waliimba niliwasikia, na ni kweli kwamba kuanzia leo ninyi ni washiriki wa meza ya Bwana. Kwa hiyo siku mchungaji akiandaa ushirika mtakatifu, jamani, njooni mshiriki kama hakuna mambo mengine yanayowazuia ndani ya kanisa. Na ushirika huu ni popote mtakapokwenda, ndani ya nchi, ndani na nje ya dayosisi yenu, popote mtakapokwenda, mkikuta ushirika mtakatifu ni haki yenu kushiriki. Lakini ni vizuri tunawashauri muwe na vyeti vya Mkristo. Hivi ni vya muhimu sana. Sasa hivi maisha ya Tanzania ni pamoja na vitambulisho. Zamani tulikuwa tunatembea tembea tu, lakini siku hizi hapa na hapa unauliza kitambulisho. Kwa hiyo kanisani napo ni vile vile, ukiwa na hichi cheti ni cha Waanglikana Tanzania nzima, sio ninyi wa Western Tanganyika peke yake. Tanzania nzima wanatumia hivi vyeti. Kwa hiyo popote utakapokwenda ukiwa nacho kinakusaidia. Kama umepata kipaimara, utuletee hapa tukuwekee sahihi. Iwe ni leo au ulipata miaka ya nyuma, wewe lete hapa. Kuna sehemu pale ambapo askofu anaweka sahihi. Kama unakumbuka mwaka na tarehe, jaza kabisa, ili sisi tuwekee tu sahihi hapa leo. Kwa hiyo mvipate hivi, hichi ni cha ushirika mtakatifu, hichi ni shilingi 2000, hichi ni shilingi 500. Pale kwenye gari dereva anakuwa navyo. Kwa hiyo mnaweza mkapata huduma hiyo. Kwa wale mliopata kipaimara, mtaniletea hapa niwekee sahihi. Vinginevyo tunawatakia kila la heri na baraka katika maisha. Nendeni kwenye jumuiya, kanisa lina majumuiya, nendeni kwenye vikundi, kuna kwaya, kuna nini, mkajiunge huko kumtukuza Mungu, msikae kae. Kanisani kuna kazi nyingi, msikae tu. Lazima na wewe uonekane unashiriki kwa hatua moja au nyingine. Baada ya kusema hayo, tunawapongeza. Tukimaliza ibada hapo nje mnaweza mkapiga picha na askofu kama mtahitaji. Haya, jamani, tuwapongeze tena hawa kwanza.
DWT.